Hey, jamani, sisi tumekuja kushirikiana na ndugu zetu huko Wahabeli bali na Bangoli. Yanga tumekuja we.
Jamani, sisi tumekuja kushirikiana na ndugu zetu kwa Abeli Bali na Bangoli.
Wewe. Sote karibuni we.
Jamani, sisi tumekuja kushirikiana na ndugu zetu
Wewe.
kwa Abeli Bali na Bangoli kwenye ibada hii ya shukurani inayofanyika leo tarehe 16 Disemba 2023.
Wenye. Wewe. Karibuni we.
Karibuni viongozi na wananchi wote, viongozi wa dini, viongozi mbalimbali mliofika hapa.
Oye. Yo. Karibu we.
Karibuni parishi ya Majereko, kanisa la Mtakatifu Andrea.
Wewe. Ndugu zangu upendano.
Upendano wa ndugu na udumu, msisahau kufadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujijua.
Mama we. Kweli. Wakumbukeni.
Wakumbukeni hao waliofungwa kana kwamba mmefungwa pamoja nao, na hao wanaodhulumiwa kwa vile ninyi nanyi mlivyo katika mwili.
Wewe. Mama we. Yo. Yo. Jamani ndoa we.
Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana washerati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu.
Yo. Kweli. Mungu. Ndoa na iheshimiwe we.
Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana washerati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu.
Wewe.
Amina, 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 amina.
Karibu we.
Karibu sana watoto baba yetu na mama yetu
Mama we. Mama we.
Abeli na Yuditi kwa kuandaa ibada ya shukurani ya kutimiza miaka 60 ya ndoa yao.
Wewe. Wewe.
Baba yetu na mama yetu, Mungu awabariki, awape hekima na maarifa, ili mmalizie vizuri miaka iliyobaki.
Mungu. Ili. Ili we. Yaka we.
Yetu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga ukaiabudu, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Ikumbuke siku ya Bwana uitakase. Siku sita fanya kazi, waheshimu baba yako na mama yako. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani kitu chochote alicho nacho jirani yako. Bwana uturehemu. Kristo uturehemu. Bwana uturehemu. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumuungamie Mungu dhambi zetu kwa moyo mnyenyekevu uliotubu na kutii, ili tupate kusamehewa kwa wema na rehema zake zisizo na kikomo. Hadi tukiwa tumetulia mbele za Mungu, pige magoti tumuungamie Mungu. Mwenyezi Mungu Baba, twaungama kwamba tumekutenda dhambi wewe na jirani zetu kwa mawazo na maneno na matendo na kutokutimiza tupasayo. Twasikitika sana, twatubu.
Kwa njia yake Yesu Kristo utusamehe na kutusafisha kwa Roho wako Mtakatifu, ili tuweze kutumikia katika upya wa maisha kwa utukufu wa jina lako. Amen.
Mwenyezi Mungu anayewasamehe wote watubuo kwa kweli, aturehemu, atusamehe dhambi zetu zote, atutie nguvu, atuimarishe katika wema wote, na atufikishe kwenye uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Simame kwa utukufu. Utukufu una Mungu juu mbinguni, amani duniani kwa watu waliowaridhia. Twakusifu, twakuhimidi, twakuabudu, twakutukuza, twakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu, Bwana Mungu, mfalme wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi, e Bwana Mwana pekee Yesu Kristo, Bwana Mungu, Mwana kondoo wa Mungu, Mwana wa Baba, uichukuaye dhambi ya ulimwengu, uturehemu. Uichukuaye dhambi ya ulimwengu, ukubali kuomba kwetu. Uketie mkono wa kuume wa Mungu Baba, uturehemu. Kwa kuwa ndiwe peke yako mtakatifu, ndiwe peke yako Bwana, ndiwe peke yako uliye juu, Yesu Kristo, pamoja na Roho Mtakatifu, katika utukufu wa Mungu Baba. Basi tukae, badala ya kusoma sala ya siku, tuombe mojawapo ya kwaya zimsifu Mungu.
E Mungu uliye mkuu juu ya yote, wewe ndiye muweza katika yote. Wema fadhili zako ni kubwa, ni kubwa, asante kwa wema wako. E Mungu uliye mkuu juu ya yote, wewe ndiye muweza katika yote. Wema fadhili zako ni kubwa, ni kubwa, asante kwa wema wako. Umewalinda Mungu wetu, umewapigania Bwana, na leo wako salama. Tukupe nini Mungu wetu, tukurudishie nini kwa wema ulowatendea? Hatuna cha kukulipa, hatuna cha kukulipa, twasema Bwana asante. Hatuna cha kukulipa, hatuna cha kukulipa, twasema Bwana asante. Katika magumu yote umewavusha salama, majaribu ni mengi, umewavusha salama. Wema fadhili zako ni kubwa, ni kubwa, asante kwa wema wako. Katika magumu yote umewavusha salama, majaribu ni mengi, umewavusha salama. Wema fadhili zako ni kubwa, ni kubwa, asante kwa wema wako. Umewalinda Mungu wetu, umewapigania Bwana, na leo wako salama. Tukupe nini Mungu wetu, tukurudishie nini kwa wema ulowatendea? Hatuna cha kukulipa, hatuna cha kukulipa, twasema Bwana asante. Hatuna cha kukulipa, hatuna cha kukulipa, twasema Bwana asante.
Asante Mwenyezi Mungu, Baba yetu wa mbinguni, tunasema
Upendo wako. Tazama, miaka 60 ni safari ndefu sana Baba, lakini Mungu umewavusha salama katika magumu. Majaribu ni mengi, lakini Mungu umewapigania Baba na umewavusha salama. Hatuna cha kukulipa Mfalme, tunasema asante Baba kwa ajili ya upendo wako Mungu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina.
Hatuna cha kukulipa, twasema Bwana asante. Umewalinda Mungu wetu, umewapigania Bwana, na leo wako salama. Tukupe nini Mungu wetu, tukurudishie nini kwa wema uliowatendea? Hatuna cha kukulipa, hatuna cha kukulipa, twasema Bwana asante. Hatuna cha kukulipa, hatuna cha kukulipa, twasema Bwana asante.
Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya ya 18 hadi ya 24. Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya ya 18 hadi ya 24. Kwa uwezo wa Mungu nitaanza kusoma. Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje kila kiumbe hai. Jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahala pake. Na ule ubavu uliotoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Ndilo neno la Bwana.
Ndoa ni amani, upendo iye, wala sio machafuko. Ndoa na iheshimiwe iye na watu wote.
Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa na waraka wa Waebrania sura ile ya 13. Tutaanza na aya ile ya kwanza. Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa na waraka wa Waebrania sura ile ya 13. Nitasoma kwa uwezo wa Mungu. Upendo wa ndugu na udumu. Msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua. Wakumbukeni hao waliofungwa kana kwamba mmefungwa pamoja nao, na hao wanaodhulumiwa, kwa vile ninyi nanyi mlivyo katika mwili. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana uasherati na uzinzi Mungu atawahukumia adhabu. Msiwe na tabia ya kupenda fedha, muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa, wala sitakuacha kabisa. Hata tuthubutu kusema, Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini? Wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwenendo, mwisho wa mwenendo wao. Iigeni imani yao. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Msichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine nyingine na ya kigeni, maana ni vizuri moyo ufanywe imara kwa neema, wala si kwa vyakula ambavyo wao walikwenda navyo hawakupata faida. Tuna madhabahu ambayo wale waliohudumiao ile hema hawana ruksa kula vitu vyake. Ndilo neno la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Wa Tanzania. Kweli wananchi we. Kweli wananchi we.
Mungu akinije afiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, okoe moyo wangu. Bwana asifiwe. Basi tuwakaribishe sana katika ibada hii ya kumshukuru Mungu, jubilei ya miaka 60. Huwa nawasikia watu wakiazimisha miaka 50 huwa wanasema ni jubilei ya dhahabu. Sasa sijui ikivuka 50 wataalamu mtatusaidia baadaye. Sasa inakuwa ni maana dhahabu inasemekana kwamba ndio bora. Kwa hiyo miaka 50 watu huwa wanasema hii ni jubilei ya dhahabu kabisa. Sasa hii ni zaidi ya dhahabu. Pigeni Bwana makofi na vigelegele. Kama 50 ni dhahabu, hii ni Zaidi ya dhahabu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wazee wetu. Sasa niwaombe mjaribu kushikana mkono hivi. Wakati mimi nasoma hizi sala kuwaombea, ninyi mnakuwa mmeshikana mkono hivyo. Ndivyo mnavyoshikana. Basi niwakaribishe, karibuni katika ibada hii ndugu wapendwa. Wapendwa wetu hawa, mmesimama hapa mbele za Mungu na mwanawe Yesu Kristo kukumbuka tena maana ya zile sababu tatu kuu za ndoa takatifu na kumshukuru Mungu kwa kuwajalia kuishi pamoja kwa miaka hii 60. Nakumbuka kwamba ndoa imeamriwa ili watoto wazaliwe wakalelewe katika kicho cha mafundisho ya Mungu kwa sifa na jina lake takatifu. Lakini pia mnakumbuka kuwa ndoa imeamriwa ili uasherati uepukwe, ili watoto walioitwa na Mungu katika hali hii takatifu, watu wote walioitwa na Mungu katika hali hii takatifu waoane na kudumu kuwa viungo vya mwili wa Kristo katika usafi wa maisha. Lakini tatu, mnakumbuka kuwa ndoa imeamriwa kwa ajili ya kushirikiana na kusaidiana, kufarijiana kama ipasavyo mtu na mkewe katika kufanikiwa na katika shida. Leo mmesimama tena mbele za Mungu mkikumbuka zile ahadi mlizomwahidi Mungu kwamba mtaishi kwa upendo wote wawili katika maisha yenu yote, na kwamba mtakaa wawili tu katika ugonjwa na uzima, katika utajiri na umaskini, mpaka kifo kitakapowatenganisha. Kumbukeni tena ile ahadi ya kupeana pete mlioahidiana mbele za Mungu hadi mmeshikana mikono. Kwa pete hii na kuoa na mwili wangu na kuheshimu mali yangu yote ya duniani na kushirikisha. Na mmwambie Mungu leo tena mtazishika tena ahadi hizi kwa upya kama vile mara ya kwanza. Sasa nitawauliza swali moja tu, maana ninyi mmeshajibu maswali mengi kupitia maisha na sio tu hapa. Kwa hiyo nitawauliza swali moja tu, na kama ni hivyo mtasema tutafanya hivyo kwa msaada wa Mungu. Tutafanya hivyo kwa msaada wa Mungu. Je, hayo yote tuliyoyasoma, je, mtayafanya hayo
Fanya hivyo kwa msaada wa Mungu.
tena?
Tutafanya hivyo kwa msaada wa Mungu.
Wapigieni basi makofi na vigelegele. Wanji vigezi vidatu nusu kusoma nitafanya hivyo tena. Miaka 60, lakini wanasema wataendelea kufanya hivyo kwa msaada wa Mungu. Waongezeni makofi na vigelegele. Tuombe. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, sisi tunakuomba uwabariki wazee wetu hawa watumishi wako, upande mbegu ya uzima wa milele mioyoni mwao, ili yote waliojifunza kwa neno lako takatifu wayatimize kwa matendo yao na kupeleka elimu hiyo kwa watoto wao na jamii yote kwa ujumla. Waangalie kwa rehema zako toka mbinguni, uwabariki. Na kama ulivyowaletea baraka hawa watumishi wako, ili kwa kutii mapenzi yako na kukaa salama chini ya ulinzi wako wapate kudumu katika upendo lako hata mwisho wa maisha yao. Kwa Yesu Kristo mwana wako aishiye na kumiliki pamoja nawe katika umoja wake yeye huyo Roho Mtakatifu, Mungu daima milele na milele. Kwa Mungu Baba aliyetupenda na kuwakirimu katika maisha yao, E Bwana, sisi tunawaombea wachunge katika maisha haya ya tabu, hata zitakapotulia kelele za ulimwengu huu na tabu za maisha zitakapokoma na kazi zao zitakapokwisha, ndipo wewe Bwana wa rehema zako uwape makao ya salama na amani na mwisho raha ya milele, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Lakini tunaomba kwa Mungu Mwana aliyetupenda na kutufungulia katika dhambi zetu kwa damu yake, kwa Mungu Roho Mtakatifu amiminiaye pendo la Mungu katika mioyo yetu, Mungu wa pekee wa kweli, apewe sifa na utukufu wote sasa na hata milele. Na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunamwombea Mzee Abeli pamoja na Mdala Unity. Tunakushukuru sana sana kwa ajili ya pendo lako kwao.
Umewatunza, umekuwa mwaminifu kwao, kwa sababu wao waliendelea kukutegemea siku zote. Na leo wanaposimama katika madhabahu hii tena kukushukuru kwa kumbukizi ya miaka hii 60 ambayo wewe Bwana umewavusha salama, tunaomba upokee ibada yao ya shukurani. Lakini ibada hii ikawe ni mwanzo wa kuendelea kuwabariki katika uzee wao, kama Daudi alivyoomba wakati fulani akasema, "Ee Bwana, usinitupe wakati huu wa uzee." Na sisi ndivyo tunavyowaombea wazee wetu, usiwaache wakati huu wa uzee. Wewe endelea kuwa msaada kwao, endelea kuwa tegemeo lao, endelea kuwa kimbilio lao, endelea kuwa ngome kwao katika maisha yote yaliyosalia ya kuishi hapa duniani. Baraka zako ziendelee kuwakumbatia siku zote, na neema zako ziendelee kuwafuata kila mahali wanapopita. Na watu wengi waliopata kujifunza kutoka kwao, kwa mahubiri yao na hata kwa mwenendo wao, kwa maisha yao, na hata hivi leo ambavyo watu wengi bado wanaendelea kujifunza kwao, sisi tunakutukuza na kukushukuru, tukikuomba kwamba endelea kuwabariki na kuwatunza katika maisha yao, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amina. Mungu awabarikini sana, hongereni sana sana, hongereni sana. Mungu wa mbinguni aendelee kuwabariki. Asante.
Kinjekitile alianzisha dawa inayoitwa maji, kwa maana Mjerumani akipiga risasi, risasi inageuka kuwa maji. Aliposambaza ule ujumbe ulipokelewa na watu wengi kusini mwa Tanzania, na ikafika mahali fulani akashangaa watu walivyoitika wito wa kutamka maneno maji maji. Kila risasi zikipigwa wao wanatamka maji maji. Bwana Yesu asifiwe. Akasema mbona lilikuwa kama jambo dogo limekuwa kubwa hivi? Habari zilitapakaa. Kama ukipata fursa kitafute hicho kitabu ukisome, lakini wale waliosoma sekondari fasihi watakuwa wanakikumbuka hicho kitabu. Sasa tulipokuwa tunatafakari kama familia, tunafanyeje kuhusu kufanya ibada ya shukrani ya wazazi wetu kutimiza miaka 60, mwanzo tuliona kama ni kajambo kadogo, kama kapunje fulani hivi. Sisi tunaenda tunakutana, kata keki nini. Lakini nimeingia kanisani ni kwa sababu wanaume sisi huwa tukilia machozi yetu yanatoka kwenye macho yanaingia ndani. Lakini kwa kweli nimelengwa na machozi nikiangalia mahubiri yanayotolewa kupitia waimbaji, lakini nikiangalia wingi wa watu napata shida sana. Lakini yote tunasema kwamba kile tulichokuwa tunafikiri ni kapunje kadogo, kwa Mungu ni kitu kakubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninawashukuruni sana tena sana vikundi vyote mliokwisha imba, lakini viongozi wetu tunawashukuruni sana tena sana. Mzee yeye amesema sadaka ya shukrani itakayotolewa ielekezwe kwenye ujenzi wa kanisa. Ndivyo alivyoeleza, na alikuwa anasisitiza kila akiniona, uzee kumbuchie, kumbuchie baba. Kwa hiyo sadaka itakayotolewa na familia na wale watu wote mtakaoungana na sisi, ameomba ielekezwe kwenye ujenzi wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Baba Vika General, naomba, sijui kama nitapata fursa nyingine ya kusimama, lakini nitambulishe baadhi ya watu. Kuna miongoni mwetu kuna mchungaji wa kanisa la GMC kule Dodoma, Mchungaji George Andaya, naomba usimame. Huyu ni mmoja wa watoto wa karibu zaidi wa Mzee Ngoli, na yeye pamoja na mimi miezi miwili iliyopita tulimpoteza mwenzetu Menas. Nafikiri watu wa Majengo mnamkumbuka.
Lakini pia naomba nimtambulishe kwenu ndugu yetu kutoka Dabalo, Bwana Mohamed Msungilwa. Amekuwa sehemu ya familia ya Ngoli. Lakini tuna shangazi yetu Olipa Chibada, mama mchungaji, wao wanahudumu kule Dayosisi ya Mpwapwa Matongolo. Lakini hata huyu binti anayekuja kuimba anatoka Mang'angu ambako mzee alihudumu kwa muda wa miaka 9. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine wengi wote tunawapenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana.
Tutaanza kusoma ile aya ya 3. Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika Injili ya Mathayo Mtakatifu, sura ya 19 kuanzia aya ya 3. Wote tuseme atukuzwe Bwana. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyeumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyounganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Akamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe, isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine, azini; naye amwoaye yule aliyeachwa azini. Ndilo neno la Bwana.
Wa mbinguni, pokea shukurani zetu kwa sababu ya wema wako na fadhili zako kwetu, na hata namna ulivyotupa siku ya leo kupitia wazee wetu sisi tuweze kukuabudu kwa pamoja. Tunaomba utubariki tunapotafakari neno lako kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amina. Tuketi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nianze na kumshukuru Mungu sana ambaye ametupa nafasi siku ya leo ya Jumamosi kukutana na hata kumfanyia ibada hii ya shukurani. Lakini kipekee kabisa tuwapongeze sana wazee wetu kwa namna ambavyo Mungu amekuwa mwaminifu kwao, amekuwa mwema kwao, kuwatunza na hata kufikia siku ya leo kuzungumzia miaka 60, kukumbuka miaka 60 iliyopita walipokuwa vijana. Sijui walikuwa na umri gani wakati huo, labda miaka 20, 19, 20 na kitu. Lakini Mungu amekuwa mwema kwao na hata leo kuwafanya tena wamfanyie yeye ibada. Na kwa nini wanafanya ibada? Kwa sababu ukisoma mwandishi yule wa kitabu cha Wathesalonike, Paulo anasema sura ile ya 5 waraka wa kwanza, anasema kumshukuru Mungu, hayo ndiyo mapenzi ya Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wanachofanya ni kutimiza mapenzi ya Mungu mwenyewe. Lakini sio tu Paulo, hata Yesu siku moja alipokutana, amepita karibu na kambi moja ya wakoma, wakoma 10, nao walikuwa wamesikia habari za Yesu kwamba huwa anawaponya watu, wakaomba msaada, wakasema, Bwana mkubwa, tunaomba uturehemu. Yesu alipowaambia waende wakajionyeshe kwa makuhani kama ilivyo kawaida ya kupata uthibitisho, Wako njiani wakapona. Aliporudi mmoja kwenda kumshukuru, katika Injili ya Luka sura ya 17 ile aya ya 17, Yesu anauliza, anasema hawakuponywa wote kenda? Ni mmoja tu huyu ndiye amerudi kuja kumpa utukufu Mungu. Kwa hiyo kitendo ambacho wamekifanya wazee wetu ni cha kuonyesha jinsi gani ambavyo wanamtegemea Mungu katika maisha yao. Bwana asifiwe sana. Unakumbuka Paulo siku moja alisema alipokuwa mzee, anasema kwa Wafilipi, anawaandikia Wafilipi waraka wake ule wa furaha yake kubwa, kuonyesha furaha yake. Unakumbuka anatumia maneno yale, anasema mimi nimeyaweza mambo yote kwa sababu nilikuwa na Mungu aliyekuwa ananitia nguvu. Kwa hiyo ni lazima mkumbuke Mungu, sio tu kwa ujuzi, sio kwa uwezo, sio kwa nguvu zake, sio kwa maarifa yake, lakini siku zote alisema kwamba nimeyaweza hayo yote kwa sababu Mungu alikuwepo aliyekuwa msaada wangu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sisi tunawapongeza sana. Tunawapongeza sana katekisti na mama kwa namna ambavyo mmetupa sisi fundisho kubwa kupitia ibada hii, lakini tunawashukuru watoto, tunawashukuru wajukuu, tunawashukuru marafiki wote ambao kwa pamoja bila shaka mlikubaliana na hali hii kwamba tuko tayari kuungana pamoja nanyi kumfanyia Bwana ibada ya kumshukuru yeye kwa miaka hii 60 ambayo Bwana ametupa kama zawadi katika maisha yetu. Na ninyi mmeyaishi maagano yale. Ndio maana nimesema hapa, nilikuwa nawakumbusha yale maagano. Yale maagano mlioagana miaka 60 iliyopita kwamba katika shida, katika raha, katika utajiri, hata pale mtakapokuwa mmepungukiwa, katika hali yoyote, iwe katika ugonjwa ama wakati wa uzima, mlikuwa mmeahidi kwamba sisi tutaendelea kuishi pamoja, na ndicho ambacho mmekifanya. Kwa hiyo sisi leo ni ibada ya kumshukuru Mungu, lakini kwa kweli kuwapongezeni sana. Bwana asifiwe sana. Mwaka 2017 mimi nilifungisha ndoa fulani. Baada ya miezi mitatu sasa walikuja wale wanandoa wakaniambia, mchungaji, aseche katalacha sasa kakileka. Ka. Aluna miezi 13 yangu. Ancha aseche katala mwana wa chidala kuti, wewe mchungaji wewe ulifikiri mimi nilikuwa naolewa? Mimi nilikuwa natoa nuksi tu. Ate ka kwa mwana piligazi wose ule onjali kipiliga yese. Chikunoza ule, chikuandaa mafundisho, chikufunda, hapo kumbe mietu waliwina utoa nuksi, ati mimi nilikuwa natoa nuksi tu. Kwa hiyo hapa mimi siendelei na ndoa tena. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukiona watu wameishi namna hii, unamtukuza Mungu kutoka katika vilindi vya moyo wako, kwamba ni Mungu mwenyewe ndiye aliyesimama pamoja nao. Walimpenda Mungu, walimtegemea Mungu, walimheshimu, walitii neno lake, walitii maagizo, walitii ahadi zao, maana waliahidiana wao wenyewe kwamba wataishi maisha ya pamoja mpaka Bwana atakapokuja kuamua mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Na sasa nilipowauliza hawa ndugu zangu kwamba sasa wazee hawa wanatamani tusome neno lipi, neno walilolikumbuka ndilo hilo ambalo tumeimba, na mimi niseme kidogo tu wa Waebrania sura ya 13. Ndilo neno ambalo walikuwa wamevutiwa na neno hili, wameona kama ndio msingi wao, lakini ndio mahubiri yao kwetu. Bwana asifiwe sana. Yaani mahubiri yao leo ungewapa, wanataka kutuambia nini sisi tuliopo hapa, wangetumia maneno haya ya Waebrania sura ya 13 na hasa aya ile ya 4 inayosomeka hivi. Aya ya 4, ukianza aya ya kwanza inasema upendo, upendano wa ndugu na udumu, msisahau kuwafadhili wageni. Hayo ni maagizo ya Paulo. Maana kwa njia hii wengine waliwakaribisha malaika pasipo kujua. Wakumbukeni hao waliofungwa kana kwamba mmefungwa pamoja nao, na hao waliodhulumiwa kwa vile ninyi nanyi mlivyo katika mwili. Aya ya 4 ndiyo mkazo wao wazee wetu. Unasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Bwana asifiwe sana. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Yaani siri ungewauliza ninyi siri yenu ni nini? Pamoja na utumishi mliokuwa nao wa kumtumikia Mungu, nafasi ya ukatekisi, mkatumika katika kanisa lake, mkamtegemea Mungu, mkampenda Mungu, mkawa tayari kumtumikia. Lakini siri kubwa kwenu ninyi ilikuwa ni nini? Wangesema ni kuheshimu maisha ya ndoa. Bwana asifiwe sana. Wenyewe wangesema sisi tuliheshimu maisha ya ndoa. Maana kitu ukikiheshimu ni lazima utakitunza. Vile vyote tunavyoviheshimu tunavitunza. Tunavitunza kwa gharama yoyote ile. Kwa hiyo walikuwa tayari wao kukumbuka siku zote kwamba ndoa ni takatifu. Kwa nini ni takatifu? Tumekumbushana hapa, tumesoma habari za uumbaji kwamba yeye Mungu ndiye aliyesema si vema mtu huyu awe peke yake, akamtengenezea msaidizi. Kwa hiyo kwa sababu mwanzilishi wa maisha ya ndoa ni Mungu, na Mungu wao wanampenda, Mungu wanamtegemea, Mungu alikuwa tayari kumtumikia. Walipomheshimu Mungu, waliheshimu na kile ambacho Mungu alianzisha kwao cha kuwaungamanisha kuwa mume na mke. Kwa hiyo wanakumbuka neno hili kwamba ndoa inahitaji heshima. Kila mmoja aliyeingia kwenye ndoa aishi maisha ya heshima. Heshima ile sasa, pamoja na kwamba waliahidiana hata katika maagano kwenye kitabu cha sala waliagana kwamba mimi nitakuheshimu, nitakutia moyo, nitakutunza, nitakupenda, nitaishi maisha ya uaminifu na wewe. Hayo maagano yote walikumbuka ni sehemu ya ndoa yao, kwa hiyo waliheshimu. Bwana asifiwe sana. Leo wanatukumbusha na sisi wale ambao bado tuna safari ndefu, wale ambao ndo tunaanza maisha hayo ya ndoa, wale ambao ndo tunaingia kwenye taasisi hiyo, ni vizuri kukumbuka kwamba taasisi hii inataka heshima kubwa sana. Inataka heshima kubwa sana kwa kila mmoja aliyeingia. Ndio maana huwa wanahojiwa watu wanapoingia kwamba wewe usiingie kwa kukurupuka tu, uingie kwa shauri, uingie kwa makini na uingie kwa kumcha Mungu. Unapoingia katika maisha ya ndoa ni lazima ufikirie vizuri. Na mimi nilikuwa napenda kile kitabu cha sala kwa watu wote, kilikuwa na maneno kinasema watu wasiingie kama hayawani. Sasa waandishi walikapunguza yale makali ya lugha, wakasema mtu aingie kwa shauri, ajishauri. Lakini ile ya kwanza ilikuwa inasema usiingie kama hayawani. Ilikuwa na ukakasi, lakini ilikuwa inasaidia kwamba mtu unajiona kwamba mimi nimeingiaje kwenye maisha haya, mimi nimeingiaje. Kwa hiyo wenyewe siri kubwa ambayo imewafanya leo kuendelea kuwepo katika maisha haya na hata kutimiza hii jubilii ya miaka 60, jubilii ambayo tumesema ni jubilii zaidi ya ile ya dhahabu ambayo tunaisifia. Wanapotimiza miaka hii, ujumbe wao mkubwa waliotamani tuuseme, tuuimbe, tuutafakari, utusaidie na sisi katika maisha yetu, ni kwamba wao waliheshimu maisha ya ndoa. Kila mmoja aliheshimu. Maana Biblia hapa inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Kwa hiyo wale wanaoingia katika maisha ya ndoa ni lazima wajifunze kuheshimu. Waone kwamba mimi nimeingia katika maisha haya na maisha haya ni lazima niyatunze. Maisha haya yana gharama, maisha haya yana kujitoa. Unakumbuka mafundisho ya Paulo alipofundisha kwa Waefeso ile sura ya 5. Waefeso sura ya 5 ukisoma aya ile ya 25, Paulo anaposema anatumia maneno yale, anasema enyi waume wapendeni wake zenu. Anatumia maneno yale, anasema kama Kristo alivyolipenda kanisa lake. Bwana asifiwe sana. Upendo wa wanandoa unatakiwa uwe upendo kama wa Kristo. Na mara nyingi huwa tunahubiri tu kwamba pende mke wako kama Kristo alivyolipenda kanisa lake. Lakini tunaukumbuka upendo wa Kristo vizuri. Ukikumbuka upendo wa Kristo unaona kwa kazi ya msalaba. Alikuwa tayari kuubeba msalaba, alikuwa tayari kufa, alikuwa tayari kuaibika, alikuwa tayari kunenwa vibaya. Pale kwenye msalaba ndipo tunapouona upendo wa Kristo. Sasa Kristo akisimama anatukumbusha, anasema ninyi wanaume mnaowapenda wake zenu ili mdumishe maisha ya ndoa, wapendeni kama Kristo alivyowapenda. Kama uko tayari kufa, ufe basi kwa sababu ya mwenzako. Huo ndio upendo Wa maisha ya ndoa ambayo Mtume Paulo anafundisha kwa Waefeso, anasema enyi waume wapendeni wake zenu. Na sisi tunawafundisha Wakristo siku zote, tunakumbushana, tunatiana moyo kuishi maisha ya upendo wa namna hiyo, lakini tukitambua kwamba kwa nini tufanye yote hayo? Kwa sababu ya heshima ya ndoa. Bwana asifiwe sana. Unaingia gharama kwa sababu ya heshima ya ndoa. Na sisi leo tumejifunza mambo mengi. Wangeshuhudia hapa, wangeshuhudia mengi waliopitia. Sio tu yalikuwa laini siku zote. Miaka 60 sio ya mchezo. Ungewauliza wakashuhudia, wakati mwingine kuna kuchoka, wakati mwingine kuna kuugua, wakati mwingine kuna kukatishwa tamaa, wakati mwingine kuna kusikia masimulizi mengine ambayo hayakupi moyo, ambayo hayakutii moyo, lakini yote hayo wenyewe waliyashinda kwa sababu walikuwa na Yesu aliyewatia nguvu siku zote. Bwana asifiwe sana. Walikuwa na Yesu aliyewatia nguvu, aliyewategemeza, na hata wao wakaendelea kusimama imara siku zote. Mimi nirudie tu kuwapongeza sana. Wapongeze sana sana kwa ajili ya jambo hili jema mlilolifanya. Kufikisha miaka 60, lakini kuona miaka 60 hii, basi tuende katika madhabahu ya Bwana na hata tukamfanyie ibada. Tukamwambie Mungu asante kwa sababu wewe ni mwema. Sisi tunaweza tukajifunza mambo mengi. Moja, mimi niombe kwamba tujifunze kumpenda Mungu na kumtegemea katika maisha yetu ya ndoa. Bwana asifiwe sana. Lakini jambo la pili, tuishi maisha ya kuheshimu ndoa. Maana ndilo agizo. Na Paulo hapa, mwandishi wa Waebrania, alikuwa anatoa maagizo. Maagizo ya mwisho, mausia ya mwisho, kwamba wale wanaoishi katika maisha ya ndoa basi waishi maisha ya kuheshimu ndoa zenyewe. Wasiishi tu hivi hivi. Kwa hiyo na sisi tunakumbushwa tuendelee kumpenda Mungu, tuendelee kumtegemea Mungu katika safari ya kutimiza ahadi zetu na maagano yetu tuliyoagana na wapendwa wetu, lakini tuishi maisha ya kuheshimu ndoa, tukitambua kwamba ndoa ni jambo takatifu lililoasisiwa na Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Ndoa iliasisiwa na Mungu mwenyewe. Maana ndiye aliyesema sio vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia mwenzake wa kusaidiana. Tena sio tu wa kusaidiana, lakini wanayefanana. Na watu wanaofanana wanaweza wakaishi pamoja, kwa sababu watafanana tabia, watafanana mwelekeo wao, watafanana katika maono yao, watafanana katika kile wanachokikusudia. Mungu ndiye aliyeanzisha jambo hili. Kwa hiyo sisi tuishi, kumbuke kuishi maisha ya kuheshimu ndoa zetu. Lakini jambo la tatu, tudumishe ahadi zetu. Bwana asifiwe sana. Tudumishe ahadi zetu. Tukumbuke na sisi leo. Kama wazee hawa wanakumbuka kumshukuru Mungu, na sisi tukumbuke huko miaka 20 iliyopita, miaka 10 iliyopita, wengine miaka 15 iliyopita, wengine miaka 30 iliyopita. Tukumbuke kudumisha yale maagano ya ndoa ya Kikristo. Ndoa ya Kikristo ni ndoa ya kudumu, sio ndoa ya leo na kesho. Yesu ndivyo alivyofundisha. Walipomuuliza Mafarisayo, mbona Musa alisema tuwaache? Yesu anasema ni kwa sababu ya ugumu tu wa mioyo yenu. Lakini haikuwa hivyo tangu mwanzo. Ila tangu mwanzo ilikuwa kama akina Habeli na Judith leo walivyo. Hayo ndiyo maagizo ya Mungu toka mwanzo. Watu waishi hivi hivi. Na sisi tukumbuke kudumisha maisha ya ndoa zetu na ahadi zetu. Sisi tumeahidi kuishi maisha ya uaminifu. Watu wengine hawaishi maisha ya uaminifu katika ndoa zao. Maisha ya uaminifu yamewashinda. Kumbe ni moja ya ahadi walizoahidi mbele ya madhabahu. Kwamba kwa pete hii mimi nakuoa, naonyesha pendo langu, upendo wangu kwa pete hii na uaminifu wangu mpaka kifo kitakapotutenganisha. Kifo bado hakijaja, wenyewe wameshindwa kuyaishi maisha ya uaminifu. Tukumbuke kudumisha ahadi za maisha ya ndoa tuliyoyaahidi. Tuliahidi mbele ya madhabahu kwamba tutaishi maisha ya kuheshimiana, tutaishi maisha ya uaminifu, tutaishi maisha ya upendo, tutaishi maisha ya kujitoa. Kwa hiyo ibada hii ya wazee wetu na sisi iamshe mioyo yetu, iamshe nia zetu.
Na kasisi wetu wa parishi Majeleko, Asante. Anayefuata ni baba yetu Eliadini wa dinari hii, naomba umkabidhi ng'ombe. Jamani, makofi basi. Asante. Naomba sasa tumwalike mahali hapa baba yetu Vicar General kwa ajili ya zawadi. Katika maelezo yake alipokuwa anaongea Eliadini Lekama alisema kuna kipindi Mzee Ngoli alimwambia tufanye jambo na jambo hilo likumuingiza katika familia ya Mzee Ngoli. Kwa sisi huwa tunamhesabu kama kaka yetu Lekama, na pale tunapokuwa na shida kwa kweli huwa tunamuita. Jana wakati tunawasiliana kwa barua pepe tulikuwa naye. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nimejifunza kutoka kwa baba yetu Vicar General. Nilimtumia ujumbe wa barua pepe, hazikupita dakika mbili akanijibu, nikabaki na shangaa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni kama vile switch ya umeme, unaweka taa, umeme unawaka, taa, umeme unazima. Utendaji kazi wa namna hiyo umenipa deni kubwa sana. Sasa wakati huo wote tulikuwa na Eliadini, kaka yetu Lekama, na kuna maswali mengi tulikuwa tunamuuliza tunafanyeje na nini, na tulikuwa na mambo mengi ya kufanya. Tumeondoka mjini saa 7 usiku. Basi katika muktadha huo naye akasema anatoa zawadi kwa ajili ya baba askofu, lakini pia na mzee naye akatoa zawadi kwa ajili ya Vicar General. Kwa hiyo hawa mbuzi mnaowaona wawili, mmoja ametolewa na mtoto wa mzee Habeli, Eliadini Lekama, naomba tumpongeze. Na nitaomba yeye afanye hilo zoezi la kukabidhi. Kulima tu pia ni mfugaji. Tukaambiwa pia baba askofu ni mkulima na mfugaji. Kwa hiyo akasema sasa tuwape mbegu ya mbuzi azizose ntogota kwa ajili ya ufugaji. Sasa nimkaribishe kaka yangu Eliadini Lekama aweze kusema maneno mawili matatu. Karibu.
Baba Vicar General, tukupatie sasa mbuzi kama zawadi ili ukafuge. Lakini pia kwa sababu askofu hajafika, kwa niaba ya askofu pia tukupatie mbuzi, naye tunajua ni mfugaji, kwamba naye atakwenda kufuga. Pokee kwa niaba yake.
Asante sana Baba Vika pamoja na Baba Kasisi wa Parishi na Baba Eliadini kwa kupokea zawadi zetu. Lakini basi amina. Mchungaji wa JC, karibu tu.
Simtaki. Wengine sitaki mweupe, mara ninataka mweusi. Hamjui Mungu sitaki vigezo kwa vigezo. Sasa nimeshapata wangu kipenzi, kipenzi cha roho yangu ndiyo huyu hapa leo, namtambulisha kwenu. Uko single,
Wapeni mikono wote bibi na babu.
yuko wapi?
Wapeni mpate mikono ya baraka. Mchukue mikono ya baraka.
Uko single, yuko wapi?
Yes, baada ya hapo naomba tusifunue kwanza keki, tuzifunike. Tusubiri kidogo. Kwenye keki tusubiri kidogo, tukae pembeni kidogo. Tusikae mbali sisi watu wa keki. Tukakaa kwa hapa na champagne safi.
Sasa nilikuwa naomba wajukuu wasogee, lakini pia watoto wa mzee Ngoli wasogee, mzee Habeli, ndugu jamaa na marafiki, ni wakati wa utambulisho. Bwana Yesu asifiwe. Naombeni wote tulioshiriki hapa tupunge mkono, kwa maana kama nisipokutaja nishakutambulisha tayari. Bwana asifiwe.
Amen.
Asante. Naomba dadangu wa Mapati, simama upunge mkono. Yes, ni mtoto wa kwanza kwa mzee Habeli na Mdalama Mvula.
Makofi tafadhali na vigelegele.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo namuomba kaka Godi popote alipo. Kaka Godi. Okay, wakati anakuja kaka Godi, kuna namba 3 dada Sala hayupo, lakini yuko mume wake. Tafadhali simama upunge mkono.
Makofi na vigelegele.
Asante. Anayefuata kaka Shedi. Kaka Shedi na familia yako tafadhali sogea hapa watu wakuone.
Shedi.
Yes, yuko speed anakuja.
Makofi wakati kaka Shedi anaingia tafadhali jamani.
Yes, kaka Shedi yeye ni wa 4 kuzaliwa. Yuko na familia yake. Kwa bahati familia yake iko na majukumu mengine, lakini pia yuko na watoto wake, yuko na wajukuu pia. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Baada ya hapo Mama Amina. Mama Amina we. Wacha we. Mama la mama, dada la dada, kubwa la maadui ya shindwi.
Mwenye shughuli.
Yaani wewe hapoagi popote pale.
Shughuli iko mikononi mwake.
Iwe usiku yeye, iwe mchana yeye.
Utaona.
Asante. Ni watano kuzaliwa. Lakini pia nimemsahau kakaangu mchungaji, amewahi kutokana na kwamba kesho ana ibada, kwa hiyo ameshaondoka tayari, alikuwa na familia yake. Bwana Yesu asifiwe. Akitoka Mama Amina anafuata Mama Boa. Kwa isivyo bahati, kutokana na ratiba nyingi hajasafiri, lakini mume wake pia hajasafiri, wako na watoto. Joshua Kale, njoo. Joshua, Joshua, not Joshua, Joeli, mwana anamuita mumewe tena. Joeli, Kaleni, njoo. Njomba kutambulishwa, shukuru Mungu, nafasi hazipatikanagi hizi. Njoo. Hapo kapiga picha na babu yako. Asante. Huyu ni mtoto wa Mama Boa. Ni mtoto wa mwisho kuzaliwa kwa Mama Boa. Joeli sijui kakimbilia wapi. Watu wa kiume nao shida kweli kweli.
Yuko anachunga.
Asante, asante. Baada ya Mama Boa anafuata dadangu Mama Lulu. Mama Lulu. Njoo dadangu.
Mama Lulu.
Yes. Sasa unaacha mtoto dada.
Makofi kwa Mama Lulu.
Tunataka tujue mzee Ngoya ana wajukuu wangapi. Sasa ukimwacha atashinda kuhesabu. Asante.
Huyu ndiye Mama Lulu.
Yes, yes, nalo mbeba ni Debora, Lulu yuko shule.
Makofi kidogo.
Asante. Huyu hapa. Okay, asante. Asante. Mjomba ndio maana upo ili unikosoe. Asante. Dada, dadangu anaitwa Mtegeta. Ehe. Kuna mwingine mtaja Mama Boa anaitwa Nenelwa. Mama Amina anaitwa dada Esther.
Asante. Kaka Godi, nafasi yako iko wazi, karibu. Baada ya hapo kuna anayefuata anaitwa Naomi, kwa isivyo bahati hayupo. Kaka mkubwa anakuja.
Kaka mkubwa amefika.
Huyu ndo komando wetu kwenye familia.
Makofi na vigelegele.
Yes, sasa huyu nimpe tu mic aongee kwa sababu yeye ndo komando wetu. Huyu ni mtoto wa pili kuzaliwa katika familia ya mzee Barnaba Ngoli pamoja na Mdala Judith Chisaluni Chihigwa. Karibu.
Kuna wadogo zetu wawili walishatangulia mbele za haki. Mwingine alifariki mwaka 74 na mwingine mwaka juzi Barnaba. Kwa hiyo nilikuwa naomba tusimame kwa dakika moja kwa ajili ya kuwakumbuka.
Tusimame dakika moja kwa ajili ya kuwakumbuka miongoni mwa familia hii ambao walitutoka.
Bwana alitoa.
Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe.
Asante sana.
Tuketi.
Si nimesema engineer lazima tumebaki tupo hapa. Anayefuata baada ya hao ni mimi niliosimama hapa. Mimi ndo mkubwa kuliko wote tukianzia nyuma, lakini tukianzia mbele mimi ni wa mwisho kuzaliwa. Naitwa Musa Abel Barnaba Ngoli. Mke wangu sijui kama nitampata. Mavula, uze jina langu. Njoo mwanangu. Mungu amenijalia kunipa mtoto wa kwanza wa kike na nikiona ni vyema nimuite jina la mamangu, anaitwa Mavula. Ni mwanangu wa kwanza. Nabarikiwa sana nikiwa naye, nafurahi sana nikiwa naye.
Makofi kwa ajili yake, si jambo dogo.
Mke wangu yupo na majukumu mengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa uzao wa Mdala Mavula na mzee Habeli tuko jumla ya watu 83, kwa maana ya watoto, wajukuu na vitukuu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya hapo tambulisho unaendelea. Naomba mdogo wake na baba popote alipo mzee Zakaria asimame apunge mkono.
Makofi na vigelegele.
Asante. Naomba dada yake na baba shangazi Ana, miaka 92, simama upunge mkono. Nakumbuka miaka yako uliniambia. Asante.
Makofi na vigelegele jamani, miaka 99 si mchezo.
Asante, asante. Shangazi yangu, kabla sijaenda huko, siku ya harusi ya baba na mama mwaka 1963 tarehe 31 mwezi wa 12, mpambe wa mama alikuwa mama yangu Mdala Isnati. Naomba asimame apunge mkono.
Sisikii vigelegele jamani akina mama huko.
Asante. Lakini mpambe wa baba Mwenyezi Mungu alimtoa mwaka jana, mzee, mwaka juzi amini, mzee Habel Jamasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mama yuko na mpambe, baba bahati mbaya mpambe wake ametangulia mbele za haki. Utambulisho unaendelea. Wakati huo naomba nimsimamishe dadangu mtoto wa shangazi Belita, simama upunge mkono.
Makofi kwake.
Yes. Asante. Naomba niutambue uongozi wa kanisa kuanzia mchungaji, wainjilisti wote kwa pamoja tusimame tupunge mkono.
Uongozi wa kanisa, makofi kwao.
Asante.
Wateka wingu hao.
Yes. Naomba nitambue uongozi wa chama na serikali, mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, diwani kama wapo. Asante. Lakini naomba nitambue uwepo wa wale wanaomuita Mzee Ngoli mjomba. Bwana asifiwe. Wanaomuita Mzee Ngoli mjomba, popote ulipo sema upunge mkono. Wanaomuita Mzee Ngoli mjomba.
Wapo huko wanapunga na waona wengi sana.
Asante.
Wapo wengi sana.
Asante. Sasa wameniambia baba mdogo kasimama. Mama mdogo yuko wapi? Jina yangu Agnesi. Kulomba winuche wano kuone. Kunukaje haya. Baba kenu kachimuona, agosi china kuona mwende che.
Makofi na vigelegele.
Nene laje mwana jina yangu, nene laje.
Na hiyo kusina baadaye chilaka chili mafigwa. Asiwa watu wanashikalaga mafiga. Bwana asifiwe. Wajukuu, nilisema wajukuu msogee, si ndio? Wajukuu njooni tuko pamoja hapa, maana mmoja mmoja utakuwa uongo, mko wengi. Au kama mko mbali basi mwakilishi. Joni. Wajukuu. Kama wako njooni.
Wajukuu, kama wewe ni mjukuu kipindi
Wajukuu, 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 wajukuu.
safi kabisa. Hao wanakuja, hao.
Wajukuu njooni.
Hao wapo, hao wajukuu.
Na vitukuu na vilembwekezi. Huyu ni kitukuu, huyu aende.
Safi kabisa. Walete, walete, walete.
Twendeni huku, twendeni huku.
Ukoo huo.
Kuna vining'ina. Yowe mwana yalila.
Hapo sasa.
Ku. Jamani, hawa ni wachache kati ya wengi ambao wana majukumu mengine. Bwana asifiwe. Jamani, kama kuna mtu nimemsahau anisamehe. Yaani kila nikimwangalia mtu usoni ni ndugu yangu na ni ndugu yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa mimi naombeni kwa utambulisho niishie hapa. Kwa wale ambao sijawatambulisha kwa namna moja ama nyingine mniwe radhi, lakini tunatambua uwepo wenu na muhimu wenu hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kwa nafasi ya upendeleo, watu wa keki mko tayari?
Wako fiti.
Wako fiti. Naombeni watu wa keki mjiandae basi. Wakati namalizia utambulisho, mngekuwa mnakata keki hapa.
Baba yetu wa mbinguni, utujalie neema Baba yetu wa mbinguni. Jamani Baba, Baba, Baba yetu wa mbinguni, utujalie neema Baba yetu wa mbinguni. Jamani Baba, Baba, Baba yetu wa mbinguni, utujalie neema Baba yetu wa mbinguni. Jamani, mshukuruni Bwana kwa kuwa yu mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mlango wa Haruni wewe na waseme ni za milele. Jamani, mshukuruni Bwana kwa kuwa yu mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Wamchao Bwana na waseme ni
Makofi na vigelegele. Kweli kuungua ni kipaji. Sawa kabisa. Sasa utawapatia wazee wetu hapo, sisi tutashia kwa macho. Ungewamiminia ingefaa zaidi. Bibi iguse uibariki. Ewa. Kigogo wanasema hiyo waini ni non alcoholic, isiyo na kilevi. Ehe. Nitaomba ikifika tatu tutapiga makofi na vigelegele kuashiria ushindi wa miaka 60. 1, 2, 3. Makofi na vigelegele, miluzi mingi. Wow. Tuangalie mbele kidogo babu na bibi, tukiwa tumeshikilia. Tuangalie mbele bila kuachia. Wanakata kweli, wametaka kuikata. Sasa wanaikatakata. Wow, inatosha.
Walioajiriwa kwa vijana, wengine wamebadilishwa vijana, sasa wanaitwa maprofesa. Ombi langu
Mambo ya keki hayo.
Mlivyozoea ina maana mjui, imebaki historia.
Wakati huo nyota tunajiandaa kuja kutoa burudani.
Kati ya watakafutwa machozi nimechaguliwa, kilio changu cha muda mrefu amekisikia, hakuna tena cha mikosi, ni kufanikiwa.
Nyota tunajiandaa kuja kuangaza hapa.
Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Imekula kwe, imekula kwe.
Yes, pia wale wenye zawadi mnakuwa mnaziandaa zawadi zetu. Tukimaliza hapa tufanye chap chap, tupate na burudani kabisa.
Niliposema nitamiliki magari mkasema ndoto ya mchana, mkasema ni ndoto ndoto, niache utoto, haiwezekani. Kumbe yupo msemaji.
Nyota tusubiri kidogo tujiandae. Mko chapu wapendwa. Mungu awabariki. Anyway, nyota tusubiri hapo hapo, tumalizie hapo hapo tusike. Wanamalizia hapo hapo, tunatumbuiza.
Yes. Tupate nafasi pia hapo.
Mungu wetu ni muweza wa yote, tena ni mume wa wajane, baba wa yatima, tena ni mume wa wajane, baba wa yatima, tena ni mume wa wanyonge na wasiopendwa, tena ni mume wa wanyonge na wasiopendwa. Tunadiriki kusema tunapongeza baba yetu na mama yetu kwa kuweka ibada ya shukrani.
Picha ya pamoja. Mama mkubwa usimame hapo. Chuchumaa kidogo, chuchumaa kidogo madam. Watoto. Yes, mapacha siwaoni. Flora, twende kazi. Mapacha akiwa wanakuja. Wapi mapacha? Flora akiwa anajiandaa. Twende. Hapo. Wakati wa wajukuu wanajiandaa, naamini Flora ameshasogea. Twende kazi. Flora, wajukuu wana zawadi yao.
Nikawashirikisha hili jambo kwamba wazazi wangu wanatimiza miaka 60 ya ndoa. Kuna rafiki yangu tunafanya naye kazi, akasema anaomba awape zawadi. Naomba usome kwanza msi.
Imethibitisha umepokea shilingi okay, na mic ndio vizuri. Imethibitisha umepokea shilingi 100,000 kutoka namba 0746 mwisho 83 Sofia Venance Mushi mnamo tarehe 15 mwezi wa 12 2023 saa 10 jioni.
Makofi na vigelegele kwa zawadi hiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Rafiki yangu aliomba kwamba jamani, miaka 60 si haba. Yeye ndio kwanza ana miaka 10 kwenye ndoa yake. Lakini aliomba wazazi wangu watamke neno kwa ajili ya ndoa yake ili na yeye ikimpendeza Mungu afikishe hiyo miaka 60 na zaidi. Baba na mama, naomba mtamke neno, kuna laki yenu hapa. Kutoka kwa rafiki yangu anaitwa Sofia, tunafanya naye kazi.
Shida inaanzia wewe kutamka neno.
Kula chuma hiyo.
Tamka neno la baraka. Tamka neno la baraka kwa Sofia.
Natamka kwamba Sofia, ikiwa mimi mtumishi wa Mungu ni safu,
Baba samani.
Baba ngoja.
Akapata uthibitisho wa Sofia.
Ngoja TBC
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Weka
hawako live.
Tuna rekodi ili alotoa hela asikie na aone kwamba hela yake ilifika na baraka zake.
video, weka video. Yes. Weka video.
Twende kazi.
Mzee Ngoi, tuendelee. Mzee
ITV daima.
nasimama mbele yenu kuongea haya kwa dhati kabisa na kwa mkunjufu kabisa.
Ndio.
Ikiwa mimi kama mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu ni safu, mama huyu na bwana wake na wabariki kuanzia leo mpaka utosi kwa mafanikio yote utakayekaa katika dunia hii, ya tambarare, ya shida, ya dhiki, wataishi kwa amani, watapata vitu vingi sana kwa sababu wametoa. Na mimi nasema kwamba toweni, mtakapotoa mtabarikiwa. Kwa hiyo watabarikiwa sana tena sana tena sana.
Makofi na vigelegele. Kama Sofia huko imeitika. Kama baraka tu zimeitika.
Asante DJ, asante MC.
Misile. Wengi wanamfahamu kwa sababu alikuja hapa kufanya mafunzo ya ualimu mwaka 2013 kama sikosei. Amekuwa rafiki yangu sana. Mungu amembariki mwenzangu, amekuwa na kazi leo, ana kikao cha kazi ameshindwa kuja, ila akaniambia kwamba pamoja na yote yeye ni familia hii na aliishi sana kwetu. Akaomba mimi na yeye, kwa sababu ndo kwanza tunaanza kwenye maisha ya ndoa, basi na sisi Mzee Ngoli atubariki kupitia zawadi ambayo tutaitoa ya mbuzi. Bwana Yesu asifiwe.
Wow.
Na huyo mbuzi thamani yake tumepanga hiyo shilingi 75,000 na tutagawa nusu shilingi 35,000 mimi, 35 mwenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Na umekuwa utaratibu wetu, hii ni zawadi ya pili. Zawadi ya kwanza tulitoa Biblia na hii inakuwa zawadi ya mbuzi. Kwa hiyo naomba niwasilishe kwenu mzee wangu Mzee Abel Ngoli pamoja na Mdala Mavula. Asanteni.
Makofi.
Umenoga chumbani bafana bafana kitandani ananichezesha